Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi hapa nchini linashikilia makontena 9 ya mizigo ambayo yanatiliwa mashaka huenda yalitaka kusafirishwa kinyume na taratibu kulingana na maeneo yaliyokutwa kuwa sio eneo rasmi la kiforosha. Sheila Mkumba na taarifa kamili.
Mkurugenzi wa huduma kwa walipa kodi na elimu Richard Kayombo ameeleza chanzo cha kutilia mashaka makontena hayo.
Kutokana na mashaka ambayo imetokana na jinsi ambayo makontena yamehamishwa kutoka Vingunguti ambako ni ICD rasmi na kuja eneo hili ambalo sio ICD rasmi, imetutia mashaka. Lakini vile vile kontena hizi zinaonekana zina kibali release order ya tarehe 17 mwezi wa 9 ambayo imeshapitwa na wakati wake. Hilo ni jambo lingine ambalo linatia mashaka kuonyesha kwamba huenda kuna jambo ambalo sio la kawaida iliyofanya kontena zikahamishwa kuja hapa badala ya kwenda mahali ambalo zitakiwa kwenda. Lakini jambo lingine ambalo inatia mashaka ni kwamba kontena hizi zinaonekana kwamba ni mzigo ambao unatakiwa uende EPZ. Kwa maana hiyo ni kwamba ulitakiwa uwe eneo la EPZ. Lakini pamoja na yote tumeshafahamu kwamba mzigo umeagizwa na Heritage Empire Company ambayo tini yake ni 116536501 na agent aliyeshughulikia mzigo huu au makonteina haya ni Nipoc Africa Company Limited mwenye tini namba 155 1055559 387.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa mamlaka ya mapato TRA bandari ya Dar es Salaam ameeleza hatua ambazo zitachukuliwa juu ya makontena hayo.
Taratibu zinazofuata sasa hivi ni kwamba wale madereva walikuwa wanaendesha hizo gari wanawekwa ndani, mwenye mali anatafutwa au popote alipo ajisalimishe, na hizi kontena tutazikagua mbele ya mwenye mali na ajenti wake. Kama hataonekana, hii mali tunaitaifisha, tunaondoka nayo. Utaitwa na polisi na TRA mpaka atakapojitokeza. Kama ataweza kujitokeza ndani ya masaa 24, sisi mali yetu tu confiscate, tunapeleka W9 kwa taratibu za kisheria, tutauza kwa kama unastahili kuuza, kwa sababu hatujui ni nini. Kama kuna contraband goods, vitu ambavyo havistahili kuingia nchini, tutavichoma moto. Kama ni vitu vinauzika, tutauza kwenye mnada afu kurecover kodi yetu iliyopotea.
Kupitia tukio hilo, kaimu meneja wa TRA bandari ya Dar es Salaam amewataka wafanyabiashara wote kutambua umuhimu wa kulipa kodi kama ambavyo wanapata faida katika biashara zao. Ni eneo la Mbezi Tangibovu ambapo makontena 9 yamekamatwa katika eneo ambalo si halali kuwepo kwa makontena hayo, na mpaka sasa yako chini ya ulinzi wa TRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi mpaka pale muhusika makontena haya atakapopatikana ili waweze kujua kilichopo ndani ya makontena hayo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.